Akatokea mtumishi wa Mungu kama mimi hivi hivi, kama wengine watumishi, anaitwa Eliya. Akamwendea akamwambia, njoo kwenye mkutano huu, njoo. Akasema siwezi. Anasema ndo napambana nitafute pesa ili nisaidie familia yangu, mama yangu ni mgonjwa, we njoo tu. Bwana akamwambia, mwambie huyu mwanamke kwamba nimemchagua yeye ndani ya hii miaka 3 ya njaa ndiye atakayekulisha. Mwanamke akamwambia, sasa mimi nawezaje? Mbona mimi ni maskini, hata ugali siwezi, nina chakula kidogo tu. Akamwambia, niamini mimi nayokuambia. Watu wa Misungwi, aminini tunayowaambia. Bwana ni mwaminifu sana. Anasema mkono wake haujapunguka wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia maombi yako. Umeomba miaka mingi, lakini hali haijabadilika. Yule mwanamke hali yake ilibadilika tangu siku ile alipokuja kwenye ule mkutano, akakutana na mtumishi wa Mungu. Maana mkutano maana yake ni sehemu ya kukutania. Mkutano ni sehemu ya kukutana na Mungu. Sasa ukija kwenye mkutano na ukaondoka kama ulivyo, ni aibu. Maana yake hakuna faida. Lakini lazima ukija ukutane na Mungu. Ndiyo mapenzi ya Mungu kuleta mkutano huu, ili watu waliofungwa wafunguliwe, wenye shida wawekwe huru. Ndiyo kusudi la Mungu hili. Kwa hiyo sikiliza nikuambie, wewe njoo tuna hali yako hiyo hiyo ya kiuchumi ambayo imekuwa mbaya. Sio Mungu anataka watu wawe hivyo, hapana, bali ni yule adui shetani. Sio Mungu anapenda uwe na njaa, hapana, ni shetani huyo. Ila usipomjua utapambana kwa nguvu zako, lakini hautaweza. Maana anasema mimi ndimi Bwana niwapaye watu nguvu za kupata mali, nguvu za kupata utajiri. Haleluya, haleluya! Zipo nguvu za kupata utajiri zinatoka kwa Mungu, sio kwa waganga, sio kwa washirikina, ni kwa Mungu wetu aliye hai. Haleluya! Umekosa hata hela ya kujenga nyumba yako, umekaa kwenye upangaji miaka mingi, umekaa kwenye nyumba yako, unatamani na wewe uwe na nyumba nzuri, unatamani uwe na gari. Kuwa na gari sio kuwa tajiri, au kuwa na nyumba ni haki ya kila mtu. Njoo muone Mungu. Pengine huna kazi, umefukuzwa kazini, hauna kazi kabisa, njoo. Au biashara yako inasumbua, au huduma yako inasumbua,